ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم والفرقان الحميد بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وقال في مكان آخر: ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل عليه الصلاة والسلام، وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان ويدارسه القرآن. فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من ريح المرسلة، كما قال عليه الصلاة والسلام. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يبشر أصحابه بقدوم رمضان فيقول: قد أظلكم شهر كريم. وفي الحديث يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا حسد إلا في اثنين، أي لا غبط إلا في اثنين: رجل أتاه الله القرآن وهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار، ورجل أتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار. عن عثمان رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Alhamdulillah, we thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving us this opportunity of gathering together in one of the best places on the earth, which is the masjid. And we also thank Him to give us the opportunity of being here in the best time of the day, which is the time of Salatul Jumu'ah, and in the best day of the week, which is the day of Jumu'ah. We send salutation and blessings upon Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam and upon his household and all those who follow his footsteps until the day of Qiyamah. Ameen. Alhamdulillah, we're going to remind each other as Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, فَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Remind, because the reminder is good for a believer. So, as we know, our iman is such a thing which goes up and down. So when we get reminder from the Quran and from the Hadith, our iman goes high. And when there is no reminder from Hadith and Quran, then we find that our iman can go down. So we're going to remind about some things, a'mal, which if we do these a'mal in the month of Ramadan, it will help us to keep our fast nicely and to control our time during the month of Ramadan. So for us to come to that goal, we have to start from now, because as we know, Ramadan is only few days away from now. So there are things you do in Ramadan, فَهُوَ مَذْمُومٌ. You do it in Ramadan, they are blameworthy. And there are things which if you do in Ramadan, they are mahmud, they are praiseworthy. So for us to come to those things which we have to do in the month of Ramadan, we have to make it a habit from now, so that when the month of Ramadan comes, it is easy for us to continue with the same amal in the month of Ramadan. And also to pay much attention from those things which are mazmum in the month of Ramadan from now, so that in that month we will stay away from doing those actions. The things which are mahmud in the month of Ramadan are, one of them is tilawatul Quran, to recite abundantly Quran in the month of Ramadan. So If we have the habit of reciting Quran from now, then in the month of Ramadan we will make plan and find time to get a portion in the day to focus with Quran. As we know, Quran is such a kitab which Rasulullah says, يَرْفَعُ اللَّهُ بِالْقُرْآنِ أَقْوَامًا وَيَضَعُ بِهِ الْآخَرِينَ. Is a kitab which Allah subhanahu wa ta'ala, He put some people in the high level because of Quran. Yani those people who live with Quran, Allah subhanahu wa ta'ala put them in the high level and He humiliate other people because of Quran. And as it comes in the hadith narrated by Uthman radiallahu ta'ala anhu, he says, Nabi sallallahu alayhi wa sallam says, خَيْرُكُمْ مَنْ تَعَلَّمَ الْقُرْآنَ وَعَلَّمَهُ. The best among you are the one who study the Quran, who learn how to recite the Quran, and then after that he doesn't sit with it, he goes out and teach others. So this is the person who is the best among all of you. And we know in the hadith of Ibn Abbas radiallahu ta'ala anhu, he says, Nabi sallallahu alayhi wasallam, he was more generous. Yani from the whole dunya, the person who was more generous was Nabi sallallahu alayhi wasallam. But he says, وَكَانَ أَجْوَدُ مِمَّنْ كَانَ فِي رَمَضَانَ. Yani he was more generous in the month of Ramadan than how he was generous in the other month. So this, it shows the importance of being generous in the month of Ramadan. And he used to be generous. That is also because Jibreel alayhi salatu wasalam used to come to him in the month of Ramadan every day to recite Quran, to revise Quran together with him. And he was more generous than the blowing wind. So yani, if you find any opportunity in which he can be generous, he used to be generous than anything else. It comes, وكان عثمان رضي الله تعالى عنه يختم القرآن كل يوم مرة. Uthman radiallahu ta'ala anhu, he used to make khatam of the whole Quran in one day. So this is how close the companion of Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, they used to be with Quran. In one day, he used to finish the whole Quran. So he waits for the next day to finish the other one. As we know how he used to be, Uthman radiallahu anhu, he used to be close to Quran so much. وقال ابن عبد الحكم, Ibn Abd al-Hakam says, كان مالك رحمة الله عليه إذا دخل رمضان ترك قراءة الحديث ومجالسة أهل العلم وأقبل على تلاوة القرآن من المصحف. Imam Malik rahmatullahi alayhi, such a great muhaddith, great faqih, he used to teach hadith. So this is something which he was focused on. He used to teach people hadith, fiqh, tafsir, but when the month of Ramadan used to come, he used to stop all that. He stopped teaching hadith, he stopped teaching fiqh, but he focused, he occupied himself with the recitation of Quran from the Mus'haf. So this is how to know that this is how Quran is more important in the month of Ramadan. As Ramadan itself, it is Shahrul Quran. It's a month of Quran. Why? Because Quran was revealed in the month of Ramadan. فهنيئا ثم هنيئا لمن عاش مع القرآن قبل رمضان وفي رمضان وبعد رمضان. Hongera kwa ule mtu ambaye anaishi na Quran kabla ya Ramadhan na pia in the month of Ramadan na pia baada mwezi mtukufu wa Ramadhan. So ule mtu yani Quran ameifanya kama vile ni kitu kimoja, yani kama vile rafiki yake, anaishi na Quran kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani anachukua, ana plan siku yake, kisha muda fulani nitakuwa busy, kwa hiyo kuanzia muda fulani mpaka muda fulani ana kiwango fulani anakuwa anasoma kwenye mushaf. Kwa hiyo amefanya Qur'an, yani kila siku, siku haiwezi kupita bila yeye kusoma kitabu cha Mungu. Na ule mtu akiwa anafanya vile, anaishi na Qur'an kabla ya Ramadhani na pia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fahani'an liman kana ma'a al-Qur'an fi aghlabi awqati. So na pia hongera kwa ule mtu ambaye anakuwa ana occupy himself na Qur'an kwa muda mwingi, yani kwa siku anachukua mfano masaa mawili matatu anasoma tu kitabu cha Mungu. Wala tarahu illa wa huwa yatlu Qur'an, na yule mtu hautomuona isipokuwa yupo na kitabu cha Mungu anasoma. Wa yurattilu ayatihi au yastafidu min, au anakuwa anasoma anachukua faida kutokana na kitabu cha Mungu. Yani hasomi Qur'ani yenyewe, atakuwa labda anasoma tafsir ili aingie ndani ya Qur'ani zaidi, ajue maana ya Qur'ani zaidi, Mungu anataka nini. Kwa hiyo yule mtu ni mtu mwenye yupo anaishi na Qur'ani kwenye njia yoyote. Na pia kisi inakuja kwenye hadithi nyingine inasema Nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema la hasada illa fi ithnain, hakuna envy, there is no envy except in two things. Kama tunajua envy ni kitu ambacho Muislamu hawezi kuwa na envy. Kwa nini? Hasad ni wewe ukisema mfano unaona fulani ana hela, unasema Mungu naomba ule jamaa umfanye maskini, mimi unipatie zile pesa zote. Hiyo ni hasad, na hiyo haisio tabia ya Muislamu kuwa nayo. Ndio maana kwenye hadith wana ile tafsiri ya hiyo hasad kwenye hadith inamaanisha ghibta, na ghibta ni kitu kenye unaona mwenzako Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia neema fulani, na wewe unasema Mungu basi na mimi naomba unipatie na mimi hiyo neema. Mfano fulani ana hela, ana spend zile pesa zake kwenye njia ya Mungu, na wewe unaomba Allah na mimi nifanye niwe na hela ili na mimi nianze kuspend kama vile fulani ana spend, lakini sio wewe kufanya kuwa na tamaa Allah Subhanahu wa Ta'ala atoe ile neema kwake akupatie wewe, hiyo haijuzu kwa Muislamu. Yani kuna ghibta inajuzu kwenye vitu viwili, yani baina ya watu wawili ghibta unaweza kuifanya, na wewe unatamani Mungu akupatie na wewe neema ili na wewe ufanye yale mambo ule mtu anafanya. Rajulun atahu Allahu alquran fahuwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar. One ni yule mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia anajua kitabu chake, amehifadhi Qur'ani, anajua kuisoma au anaisomesha, na yupo anasoma Qur'an kila siku mchana au usiku, kwenye swala za usiku tahajjud au qiyam, anakuwa anasoma Qur'an. Na wewe unaona ule mtu, na wewe unaomba dua kwa Mungu ili Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye akujalia na wewe upate ile neema, na wewe uanze kusoma Qur'an kama kisi fulani anasoma Qur'an. Hapo inajuzu. Na sehemu ya pili ni rajulun atahu Allahu malan fahuwa yunfiquhu ana al-laili wa ana an-nahar. Na mtu wa pili ni mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia mali, amempatia wealth, na yupo na spend kwenye ile pesa mchana na usiku, yani kwenye njia yoyote anapata njia ya khairi ya kuspend zile pesa ana spend. Na wewe unamwona mfano anakuwa zile pesa zake ananunua umeme wa msikiti, au analipa walimu, au anasaidia wamaskini, au analisha watu. Na wewe unaona vile vitu vitendo vizuri mtu alikuwa anafanya na hela, juu ana uwezo wa kuspend. Kwa hiyo na wewe unaomba dua Allah Subhanahu wa Ta'ala akusaidie na wewe akupatie na wewe hela ili na wewe uanze kuspend kama vile fulana ana spend. Hapo ndo vitu tunaweza kuangalia ukiwa na hasad, yani ukiwa na ghibta unaweza kuwa nayo kwenye hivi vitu viwili. Hiki ni tendo la kwanza, ni amal moja ukiifanya kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani itakusaidia pia ukiingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuwa na ile habit ya kufanya ile amal, juu ni kitu ulikuwa ushazoea ushakifanya habit kwenye maisha yako. Kwa hiyo itakuwa rahisi wewe kuendelea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ya pili ni it'amu ta'am, ni kulisha wa maskini. Yani ukiona mtu anahitaji kula hana chakula na wewe una uwezo wa kumulisha, kwa hiyo unapatia watu chakula, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Na yani walikuwa wanalisha watu kwa mahaba ya Mungu, yani kwa kumpenda Mungu, tukutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, wanalisha wa maskini, mayatima na wale wa captives.
Yani watu wenyewe kama vile ma prisoners. Na aya inaendelea inasema, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. We are only feeding you because of the pleasure of Allah subhanahu wa ta'ala, and we do not want from you any reward or any, not you to thank us. Yani tunawalisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, kwa kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Na inakuja baada ya hapo, ukiangalia hii aya wanasema innama nut'imukum liwajhi llah, tunawalisha kwa kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu tu. Ni kama vile wale watu wanafanya ile amali ya kuwapatia watu chakula, alafu wanawapatia chakula, baadaye wanawaambia tunawalisha kwa ajili ya kutafuta tu radhi ya Mwenyezi Mungu. Na kutokana na ile aya, Imam Mujahid rahmatullahi alayhi alikuwa ni imamu mkubwa wa tafsiri, anasema ama wallahi ma qaluhu bi alsinatihim, yani na hapa mbele ya Mungu, yani hawa watu walikuwa wanafanya hiyo amali ya kuwapatia watu chakula, hawakuambia. Yani unampatia mtu chakula, baadaye unamwambia mimi nakupatia chakula kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Hapana. Yani walakin alima Allahu ta'ala bihi min qulubihim fa athna alaihim. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anajua nia ya wale watu walikuwa wanawapatia kwa ajili ya kutafuta radhi yake. Kwa hiyo Allah alikuwa anajua ndani ya moyo zao, alikuwa anajua kama hawa wanafanya kwa ajili yangu tu, na Mungu ndo akamention ile aya ya kusema innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Allah subhanahu wa ta'ala amemention kama vile ni wale watu ndo walisema ili ku praise wale watu kwenye amali walikuwa wanafanya, yani walifanya tu kwa ajili yake Allah. Na pia ukiangalia pale kuna yutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Wa asira ni wale ma captives, na asir ukiangalia pale itakuwa na shaka fulani kama watakuwa wale watu watakuwa wanawalisha wale ma prisoners, inabidi wawe Waislamu au wanaweza pia makufari. Kwa hiyo Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu analeta tafsir pale, anasema kana usarauhum yawmaidhin mushrikin, yani wale macaptives ile wakati ile zama ya Mtume walikuwa sio Waislamu, walikuwa washirikina. Wayashhadu lihadha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amara ashabahu yawma badrin an yukrimu al-usara fakanu yuqaddimunahum ala anfusihim inda al-ghada. Kitu kenye kinakuja kushahidi ili kauli ya Ibn Abbas ni siku ya Badr, Mtume aliwaamrisha masahaba zake akawaambia, inabidi nyie masahaba mko na macaptives washirikina, inabidi yani juu wako chini yenu, yani wako under your responsibility, inabidi muwakirimu. Kwa hiyo kusikia ile order ya Mtume, walikuwa wana give preference to the captives over themselves, kama ilikuwa wakati wa chakula, yani walikuwa wanawapatia kwanza wale macaptives chakula, alafu baadaye ndo wao wanakula. Yani hapa ndo unaangalia faida ya kumlisha mtu, hainawezi kuwa Muislamu au bila kuwa hata Muislamu, juu itakuwa pia ni miongoni mwa njia ya kuwaita watu kwa kudini. Kama mfano sio Muislamu, unampatia chakula, anaona kabisa Waislamu wana tabia nzuri, wanawalisha wa non-Muslims bila kuangalia kwamba ni watu wa dini yao, lakini wanapatia chakula. Ile inaweza kufanya hata mtu anakuwa karibu na dini ya Kiislamu. Na amali ya pili, amali ya tatu yenye inabidi tuifanye kuanzia leo mpaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, pia baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni amali ya dua, kathratu dua, na kuomba dua kwa wengi. Kama vile tunajua sie wote hapa tuna haja zetu, kwa hiyo inabidi tukae chini tumuombe Mungu, umuelezee Mungu kitu gani unataka, juu Allahu huwa al-ghani wa nahnu al-fuqara. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenyewe hahitaji kitu chochote kwa mtu yoyote, na sisi tunamhitaji Mungu. Kwa hiyo kuna hata ukiwa na pesa utakuwa kitu unahitaji mbele ya Mungu, ukiwa uko na afya kuna kitu utakuwa unahitaji kwa Mungu.
Ukiwa uko na watoto kuna kitu utakuwa unahitaji kwa Mungu. Yani huwezi kuwa na kila kitu, yani kufika wakati wenyewe huhitaji tena kitu mbele ya Mungu. Kwa hiyo kuomba Mungu inabidi kufanya dua. Na pia kuna kwenye aya wanatuonyesha kwamba dua inaweza kuwa ni kumwomba Mungu na pia inaweza kuwa ni ibada. Yani ukifanya dua ukimwomba Mungu inaweza kuwa ibada. Yani waqad samahu Allah Ta'ala ibada fi qawlihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameita amali ya dua, wewe kumwomba tu, kuomba dua Allah ameita kama vile uko unafanya ibada. Kwenye Qur'an amesema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ud'uni astajib lakum, mniombeni, yani fanya dua mimi nitajibu dua zenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, kwa hakika yule ambaye anakuwa na kiburi kuniomba, yani kufanya ibada yangu. Mwanzo aya Allah anasema ud'uni, omba dua kwangu, na mwisho aya anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati, yule mwenye atakuwa na pride kunyomba, yani kufanya ibada yangu. Kwa hiyo Mungu ameita dua ni kama vile amali ya ibada. Ukiomba dua ni kama vile uko unafanya ibada, na yule atakuwa yuko na kiburi, yani kumuomba Allah anajiona kama vile hahitaji kitu mbele ya Mungu. Inna sayadkhuluna jahannama dakhirin, wale watu wataingia ndani ya motoni being humiliated. Yani ukijifanya kama vile huhitaji kitu mbele ya Mungu, utaingia jahannam in a state of being humiliated. Kama vile tunajua leo duniani ukienda kwa mtu unaweza kuenda leo unamuomba anakupatia, na kesho ukienda pia atakupatia, baada ya kesho ukienda atakupatia. Kutafika siku ukienda hivi akikuona tu mbali anaona unakuja anakukwepa. Kwa nini? Anajua wewe anakuja kuomba. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda kama vile servant wake akiwa anamuomba, yani mja wake akiwa anamuomba Allah anapenda, na kama humuombi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa hapendi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunaomba radhi zake ziwe juu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na juu ya masahaba zake na familia yake na hawa wote wenye wanafata njia yake mpaka siku ya Kiyama. Amin. Tunaendelea na pati ya pili ya khutba yetu ya leo, ni vitendo ambavyo tukivifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani vitakuwa viko madhmuma, blameworthy, yani sio vitendo vya kufanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, na pia sio vitendo vya Muislamu kuvifanya hata ikiwa nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani kama ni siku yote, kila siku Muislamu inabidi awe makini sana kufanya hivi vitendo vyenye vinafuata. Kwa nini? Ni vitendo ambavyo vinakuja na adhabu kwenye hadith na kwenye Qur'an. Mungu au mtume wake wanatukataza, yani Waislamu wasiwe na tabia ya kuwa na nini zile habit kwenye maisha yao. Kitendo cha kwanza ni annamima. Namima, what is namima? Namima ni wa hiya naqlul kalam ala wajhi al-ifsad baina an-nas. Namima ni to convey Convey some discussion to other people in the way of causing ifsad, yani kwa njia ya kuleta fitna baina ya Waislamu. Yani unachukua maneno kwa huu unapeleka kwa huu. Kwa nini? Yani ukichukua kwa huu utawafanya wale Waislamu wawe na fitna baina yao, yani wawe na ugomvi baina yao. Na hii hapo anakwambia wahiya ukhtul ghiba, namima ni kama vile ndugu yake na ghiba. Kwa nini? Ghiba ni kumsema Muislamu kama hayupo, wewe unamsema. Na namima ye ni kuchukua kalamu kwa mtu mmoja unapeleka kwa mtu mwingine, na ni kama vile vinafanana, lakini ghiba ni kuhusu mtu mmoja tu. Na wanakwambia bal hiya a'dhamu ithman, namima dhambi yake ni kubwa zaidi kuliko hata dhambi ya ghiba. Na ghiba ndio yenyewe mfano unakuja ndani ya Qur'an, Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya tashbih na nyama ya binadamu, alafu anakwambia namima iko yani ni dhambi yake ni kubwa kuliko dhambi ya ghiba. Lakini unaangalia leo sio Waislamu tunakuwa tuko yani tunakuwa tuna neglect hii amali ya namima. Na namima ni miongoni mwa vitu vyenye vinakuja, yani distraction ya ulimi. Kwa nini? Ulimi wako unatumia kwa njia mbaya. Mwenyezi Mungu amekupatia uwezo wa kuongea, lakini wewe kuongea kwako unakuwa tu ni kugombanisha Waislamu, kuleta fitna baina ya Waislamu. Kwa hiyo ni kama vile unatumia hiyo ulimi kwa njia mbaya. Yahya ibn Kathir, one of the tabi'in, alikuwa anasema yufsidu namam fi sa'atin ma la yufsidu sahir fi shahr. Yani fasadi yenyewe mtu mwenyewe anafanya hiyo amali ya namima, mtu mwenyewe anachukua kalamu kwa huu anapeleka kwa huu, ili kwa njia ya kucause ifsad, cause fitna baina ya Waislamu. Yani ile analeta distraction kwa lisali moja tu, analeta distraction yenye ule magician, yani mchawi hawezi kuleta kwa mwezi mzima. Yani wewe kufanya tu kwenye lisali moja unaweza kuleta ifsad baina ya people, na watu wanaanza wanakuwa wanachuki na yani baina yao kwa ajili yako wewe. Ile ifsad umecause yani ni kama vile ni zaidi ya yenye ifsad mchawi anacause kwa mwezi mzima. Hiyo ndio inaonyesha ukubwa gani dhambi ya namima inakuwa. Waqad jaa fil Quran, and inakuja ndani ya kitabu ndani ya Quran, wala tuti' kulla halafin mahin. Kwenye Surat Nun Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume na pia ni khitab kwa Waislamu wote, wala tuti' kulla halafin mahin, usimfuate usimwobei kila mtu mwenye kitu kidogo anaapa, kitu kidogo anaapa, na ule mtu ni muongo. Akisema uongo lakini anaapa, ule mtu sio mtu awe kufata. Hammazin mashaim binamim, na yule mtu mwenyewe anakuwa anaslender. Kuslender ni kama vile we kuchukua unaongelea Muislamu kitu ambacho hakiko ndani ya yule Muislamu. Na pia yule mtu anatembea na namima, anatoka na kalamu kwa Waislamu anapeleka sehemu nyingine. Wale watu wote Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala tuti, usiwafate wale watu, yani usijifanye rafiki na watu wa aina hiyo. Manna'i lil khairi mu'tadin athim, mtu mwingine ni yule mtu anakuwa anastop watu kufanya jambo zuri. Kwa nini anafanya? Ule mtu ni anafanya ana transgress, yani ule mtu ni mtu mwenyewe anapenda kufanya dhambi sana, na ye kazi yake ni kuwastop watu wenyewe wanataka wafanye kitu kizuri, yeye anafanya njia yoyote ili awastop wasifanye, na hao sio watu wa sie kutia karibu yetu. Waqala nabii sallallahu alayhi wasallam la yadkhulu aljannata an-namam. Nabii sallallahu alayhi wasallam anasema siku ya Kiyama namam hawatoingia ndani ya janna. Namam tumesikia ni mtu mwenyewe anachukua kauli kwa huo anapeleka kwa huo ili ya kucause fasad baina almuslimin.
وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين. Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu anasema siku moja Mtume alipita baina ya kaburi mbili. Faqal, akasema innahuma la yu'adhaban, akasema watu wa hizi kaburi mbili wote sasa hivi wako napata adhabu ya Mungu. Halafu akaendelea anasema wama yu'adhabani fi kabir, na wale watu Mungu hawapatia adhabu juu walifanya dhambi kubwa, yani kabirun inda nas, yani ile kitu wana yani amini wana Allah Subhanahu wa ta'ala anawapatia adhabu kwenye kaburi kwa ajili ya kitu walikuwa na consider kwamba ni dhambi ndogo. Ni dhambi gani? Amma ahaduhuma, yani mmoja wao wa hao watu, fakana la yastatiru min albaul, alikuwa hapay much attention to the splashes of the urine, yani pale wakati alikuwa anakojoa, unajua tule yani kama mfano ukiwa unakojoa umesimama, kuna tule mkojo tudogo tunakuwa tuna splash, na ule mtu alikuwa anakojoa tule tunakuja kwenye mwili wake, alikuwa hapay attention, na kwa hilo Allah Subhanahu wa ta'ala atampatia adhabu kwenye kaburi yake. Wa amma al-akhar, kwa mtu mwingine wa pili, fakana yamshi binamima, yule mtu wa pili yeye alikuwa anatembea na amali ya namima, alikuwa anapenda kufanya namima sana. Kazi yake ilikuwa tu ni kugombanisha Waislamu, kuleta fitna baina ya Waislamu. Kwa hiyo siku ya Kiyama atapata adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa ile tendo. Alikuwa zote mbili. Ukiangalia mtu akiwa anasimama anakojoa, anaona tule tumikojo tudogo tule tunakuja kwenye mwili wake, anaona tumikojo tudogo tu, yani hana pay attention. Na pia mtu akiwa yupo na rafiki yake anachukua makauli kwake anapeleka kwa mtu mwingine, anaona kama vile hakuna dhambi yoyote, lakini siku ya kwenye kaburi yake atapata adhabu kwa kitu ambacho walikuwa na consider kama ni kitu kidogo sana. Fattaqullaha ibadallah biislahi alsinatikum, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala by rectifying our tongues, yani kwa kuangalia maulimi wetu, vitu gani tunatamka na ulimi zetu. Faqad qala ta'ala ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna kauli hata moja yenyewe utatamka leo isipokuwa utakuwa malaika mmoja ataiandika. Kama tunajua kila binadamu anakuwa na malaika wawili. Kwenye upande wa kulia kuna malaika anaandika matendo mazuri, na upande wa kushoto kuna malaika anaandika matendo mabaya. Kwa hiyo kauli yoyote utatamka leo, siku ya Kiyama au hapa hapa duniani, Mungu atakupatia faida, atakupatia malipo ya ile kauli. Kama ilikuwa ni kauli nzuri ulitamka, Mungu atakulipa hapa duniani au siku ya Kiyama. Na kama ilikuwa ni mbaya, Mungu atakupatia hiyo adhabu, itaanzia hapa duniani na pia itaendelea mpaka siku ya Kiyama. Kama mfano ukiwa unaongelea vibaya kuhusu mtu, na mimi hapa sijui connection ya mtu yoyote hapa na Mungu. Unaweza kuwa unamwongelea mtu kitu kenyewe hafanyi, sio tabia yake, lakini wewe unamuongelea. Kwa hiyo ule mtu naye ni waliyullah, ni mtu mwenyewe ni mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuacha wali wake watu wanamfanyia buhtani, watu wanamslenda. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kupatia punishment kuanzia hapa duniani. Kama vile waqad thabata anna Sufyan ath-Thaqafi sa'ala nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama vile inakuja pia kwenye hadith Sufyan ath-Thaqafi alikuwa anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal ya Rasul Allah ma akhwafu ma takhafu alayhi, kitu gani unahofia kwangu? Yani kitu gani yani kwenye mwili wangu una hofu kwamba hii kitu kitanipeleka pabaya. Fa akhadha nabiy sallallahu alayhi wasallam bilisani nafsi, baada ya hapo Mtume akashika ulimi wake, Mtume akashika ulimi wake mwenyewe. Thumma qala, alafu akasema hadha, yani mimi na hofu kwako kwa ulimi wako, yani angalia ulimi wako namna gani utautumia.
Kama vile tunajua kwenye hadithi nyingine inakuja ni vipindi vyote vya mwili wa binadamu vina complain kwa ulimi, vinasema yani wewe ulimi ukiwa uko straight na si hatupate tatizo yoyote, lakini wewe ukiwa uko crooked na si pia tutapata matatizo. Kwani kama vile mfano wewe ukimtukana mtu mwenyewe unamtukana ana nguvu kukuzidi, atakuja atapiga mfano, atapiga mguu wako, yani ule mguu unapata adhabu kwa ajili ya ulimi. Yani ulimi umefanya kitu na mguu unapata adhabu. Kwa hiyo ulimi ni kitu ambacho dhambi yake ni kubwa, yani ni kitu kidogo sana, lakini ikitaka kufanya dhambi, dhambi yake inakuwa ni kubwa sana. Na vile vile inakuja pia kwenye hadithi nyingine, aktharu khataya ibn adam fi lisani, yani dhambi kubwa, dhambi nyingi ya binadamu inakuja kwenye hadithi, dhambi nyingi ya binadamu inatoka kwenye ulimi wake. Yani unaweza kufanya dhambi na mkono, miguu, yani kitu chochote, macho, masikio, lakini Mtume anatuambia dhambi kubwa inakuja kwenye ulimi, yani ulimi ndo inakuwa na dhambi kubwa. Na pia kwenye Qur'an pia sehemu nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala yaghdab ba'dukum ba'da, none of you, yani hata mmoja mmoja baina yenu asiwafanyie watu wengine ghiba, yani asiwaongelee watu vibaya. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan, yani kuna mmoja wenu anapenda au akule nyama ya binadamu, yani binadamu amekufa alafu anachukua ile nyama yake anakula. Fakarihtumu, yani nyie wote hakuna mtu mwenye anapenda, hakuna mtu mwenye anaweza kufanya vile, yani kuchukua nyama ya binadamu anakula. Faqad shabaha Allahu ta'ala alghibata biakli lahmi badani aladami almayyit almuslim. Allah subhanahu wa ta'ala amefananisha hapa, ameleta mfano wa ghiba kama vile kula nyama ya binadamu Muislamu, binadamu mwenye amekwisha kufa. Yani hapo ni Allah subhanahu wa ta'ala ameleta hii tashbih, amefananisha hivi kutuonesha ubaya wa amali ya ghiba, yani kumwongelea mtu vibaya in his absence. Waqad thabata an Amr ibn al-As radiyallahu anhu annahu marra ala baghli al-mayyit. Inakuja kwenye hadithi nyingine, Amr ibn al-As alikuwa anapita kwenye ngamia moja ilikufa. Faqala li ashabi, akawaambia wale masahaba alikuwa nao nini ule wakati, la an yakula ahadukum min hadha al-baghl hatta yamla batna khayrun lahu min an yakula min lahmi akhihi almuslim, yani mmoja wenu kuchukua hii ngamia yenyewe ishakufa ishaoza, kuichukua na kuipika na kula ni bora zaidi kuliko kumwongelea Muislamu, yani kuliko kula nyama ya ndugu yake Muislamu. Ai khairun lahu min an yaghtaba musliman wa yaqa fi irdi, yani ni vizuri kwake kula ngamia yenyewe ishakufa ke kumwongelea ule Muislamu, kumwongelea ndugu yake Muislamu vibaya kwa wakati wenyewe hayupo. Walghibatu ya ibadallah hiya an yadhkura almuslim akhahu almuslim fi waqti ghiyabi. Ghiba ni kumwongelea Muislamu wakati hayupo. Inakuja hiyo ndo maana ya ghiba, kumwongelea Muislamu wakati ambaye hayupo. Yani alafu inakuja baadaye bima huwa fihi mimma yakrah, unamwongelea sio kwa kitu ambacho hakipo ndani yake, kama ni akhlaki yake, kama ana akhlaq mbaya, ana tabia mbaya, unamwongelea. Yani ile tabia anayo kabisa, lakini unamwongelea kwa wakati wenye hayupo, hapo ndo ghiba. Wasawaun takallama ala khuluqi, kama unamwongelea kuhusu akhlaki yake, au fiali, au unamwongelea kuhusu amali yake yenyewe anafanya amali mbaya, au fi ahli, au unaongelea familia yake, au fi launi, au unaongelea nini kala yake, au kitu chochote chenye kiko ndani ya ule Muislamu. Lima saha anna nabii sallallahu alayhi wasallam qala li ashabi, kama vile inakuja kwenye hadith Mtume sallallahu alayhi wasallam Alikuwa anawaambia masahaba zake, atadruna malghiba, mnajua ghiba ni nini? Qalu, na wasahaba wakajibu, Allahu wa rasuluhu a'lam, mtume na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wanajua zaidi. Na walikuwa na idea kama vile leo hapa nikiuliza nani mwenyewe anajua maana ya ghiba, itakuwa mtu anajua, mtu anakuwa na idea ghiba ni kitu fulani, ni kitu fulani. Lakini masahaba jua walikuwa wanataka kujua zaidi, kama mtume ataongeza zaidi kwenye maelezo. Kwa hiyo alisema Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wanajua zaidi. Alafu mtume akasema, faqal dhikruka akhaka bima yakrah, yani kumsema ndugu yako Muislamu kwa kitu ambacho anachukia akisikia. Akisikia kitu yenyewe unasema atachukia, hiyo ndo ghiba. Qila, alafu mmoja baina ya masahaba akauliza, afaraita in kana fi akhi ma aqul, niambie sasa kama kitu kenyewe nimesema, kama yule ndugu yangu ana hiyo tabia anayo, na nikisema ni tabia yenye sijasema uongo, ni tabia yenyewe ule Muislamu anayo. Mtume akasema in kana fihi ma taqul faqad ightabta, kama kitu umesema iko ndani ya ule Muislamu, hapo umekuwa umemfanyia ghiba. Wa in lam yakun fihi faqad bahatta, na kama hauja kitu yenyewe umesema hakiko ndani ya yule Muislamu, yani ile tabia yule Muislamu hana, hapo umefanya buhtan, umemuslenda. Na buhtan ni we kusema kitu kwa Muislamu qila waqala, umesikia tu watu wanasema fulani ana tabia fulani, fulani ni mwizi, fulani ni hivi, fulani ni hivi, na we kusikia tu kauli ya watu hauna uhakika, na we unaanza kusambaza kwa watu wengine, naambia mnajua mtu fulani ni mwizi, mtu fulani ni hivi, ni hivi, ni hivi, na we kusambaza vile kitu ambacho kama ni uongo, kama umesikia tu qila waqala, umesikia watu wanasema, na wewe ukaanza kusambaza kwa watu wengine, na kwenyewe ulisikia ilikuwa ni uongo, ni mtu mwenyewe alisema kitu hana uhakika, na wewe ukaanza kusema, na hiyo umemfanyia Muislamu buhtani, na hiyo ina dhambi kubwa siku ya Kiyama. Barakallahu lana wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma arda Allahumma an khulafai rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ansur al-islam wal muslimin fi kulli makan. Allahumma ansur al-islam wal muslimin fi kulli makan. Allahumma inna nas'aluka al-janna wa na'udhu bika min an-nar. Allahumma inna nas'aluka al-janna wa na'udhu bika min an-nar. Allahumma inna nas'aluka al-janna wa na'udhu bika min an-nar. Allahumma anta salam wa minka salam. Hayyana rabbana bisalam wa adkhilna jannata dar salam birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana kullaha diqqaha wa jillaha wa khata'aha wa 'amdaha wa alaniyataha wa sirraha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in birahmatika ya arhamar rahimin. Aqimus salah.